Niko na taarifa ya kumuhusu rais wa kule nchini Ufaransa, moja kati ya marais ambao mara nyingi sana wamekuwa na matukio tofauti tofauti, lakini pia ni moja kati ya marais ambao pia watu wengi wamekuwa wakicheka sana mahusiano yake, na hii ni kutokana na mke wake kumzidi umri, na hiyo inaeleweka kwamba rais wa Ufaransa amezidiwa umri sana na mke wake. Lakini pia kuna matukio tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea katika ziara tofauti tofauti ambazo rais huyu alikuwa akitembea kwenda huku na huku, alionekana mke wake kuna namna kama hampi care ile ambayo inakuwa inatakiwa. Kuna time alikuwa anataka kumshika mkono mara akapigwa. Kuna time tena alikuwa anashuka kwenye ndege akawa anamsubiria chini ili aweze kumpa support ya kuweza kushuka kwenye ndege, lakini mwanamke huyo akakataa mkono wake wa mume wake. Pia mambo yakawa ni mengi sana. Sasa matukio hayo pia yameweza kuibua hisia tofauti tofauti kwa baadhi ya waandishi wa habari kutokea hapa duniani kote, na hii imeweza kumfanya moja kati ya waandishi wa habari kutokea kule nchini Marekani kuweza kuingia kwenye 18 bwana za rais huyo. Sasa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameweza kumshtaki mtangazaji wa Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Candace Owens kwa kosa la kashfa baada ya kudai kwamba mke wake Brigitte Macron ni mwanaume aliyebadilisha jinsia. Owens ambaye huyo ndio mtangazaji kutoka huko Marekani anatuhumiwa kwa mashtaka 22 ya kashfa. Kesi hiyo inadaiwa kwamba Owens aliahidi ushahidi na maombi ya kufuta madai na badala yake aliendelea kuyatangaza kupitia video podcast na bidhaa za biashara. Familia ya Macron pia wanasema kwamba wameathiriwa kiuchumi, jamii na kisaikolojia, na sasa wanadai fidia na haki kuweza kupitia mahakama ya jimbo la Delaware huko nchini Marekani, wakisaidiwa na kampuni ya sheria maarufu kama Craig Rock. Sasa bwana rais huyo bwana ameona sasa hii isiwe kesi. Alafu pia inaonekana kabisa huyu mshikaji ambaye ni mtangazaji kutoka kule Marekani amekuwa na kesi za aina hii nyingi sana. Sasa imagine takriban hii ni kesi ya 22 kwa upande wake kwenye masuala mazima ya udhalilishaji, ambaye yeye amesema kwamba bwana mke wa rais wa Ufaransa yule bwana ni mwanaume, ameweza tu kujibadilisha tu jinsia, lakini kiuhalisia kabisa ni mwanaume. Sasa hatujajua ni kwa muktadha gani ambao yeye amekwisha kuona kwa kuweza kumwangalia, labda tu kwa kuweza kumzidi umri mume wake, lakini pia the way ambavyo anakuwa anaonekana mama fulani hivi yani yuko ngangali sana, so ikaweza kumsababisha yeye bana kumuita mwanaume bana, noma sana. Sasa familia lakini pia wameonyesha kabisa kuweza kuathiriwa kwa namna tofauti tofauti, either kisaikolojia pia wamesema hapa kwa sababu mtu kuanza kufeel, imagine familia yako inakuwa inasikia kwamba kama wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume unaweza kutabiriwa kuwa na jinsia nyingine, na hiyo jinsia ambayo uko nayo bana ni ya kuweza kufoji tu. Ndio kitu ambacho kimeweza kumkuta mke wa rais wa Ufaransa ambaye pia amesemekana kwamba yeye ni mwanaume kwa mujibu wa huyu mtangazaji. Lakini pia mashtaka yameweza kufunguliwa kwenye moja ya mahakama ambazo zimekuwa zikipatikana huko Marekani. Yapi maoni yako kuhusiana na hiki, the way ambavyo wewe unamuona mke wa rais wa Ufaransa, ni kweli unaweza ukaungana na mshikaji au kuna namna gani vipi hapo? Drop comment yako hapo, maoni yako yatakuwa ni noma kabisa, tutaweza kupita nayo na kila kitu kitakuwa sawa zaidi.